HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Wapi Jeff Oji?
Nishampigia simu hapatikani. Yaani nimechomoka zangu mwenyewe.
Ungali navyo? Ngapi ngapi? Niacha zako. Inakuwaje?
Leo inshwa hivi.
Dogo mambo.
Hivi kamera, kwa kamera.
Wewe una matatizo. Dogo, wewe matatizo uko sio ni maiki huko.
Ino bilombeshi ya buja. Ivilombesha kwa ya uongo.
Alikuwa cheza na timu gani?
Eh?
Alikuwa cheza na timu gani?
Fundisho. Isha kwa ya uongo, hamna kitu.
Bila kupinga ni kwamba siku ya leo Nyamba ndio inakwenda kukutanana dhidi ya Fundisho kutoka timu ya Warundi PS Bilombe, ambapo namba 1 ameshikilia ni Dance Kili, namba 2 ni Shukuru Hussein Varan, na upande wa Pinga kimepulizwa na mpira umekwisha kuanzishwa upande wa
Kwamba mlitaka nani aanze? Si ndio timu? Sema upande wa beki. Upande wa beki Bilombe wametudanganya. Oya we. Bongo ulikuwa unaishi village gani? Eh, trois. Yemodo.
Nilikuwa nataka nikae mwanangu.
Fundisho, namba 20 mgongoni Camavinga nahodha Salva na ball katikati ya uwanja, ameweka kwake namba 21, ameweka mpira mkubwa pembeni sana kumtafuta nahodha. Tafsiri yake kwamba nahodha alichelewa kwenye mpira huu na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho. Bilombe anakwenda kunufaishwa kwa mpira wa kurushwa. Bila kusahau matokeo ni 0-0 katika kipindi cha kwanza kabisa.
Afere aendela vile iko
Alex ameweka mpira katikati ya uwanja, umekataliwa, umefika kwake namba 7, amemrudia pale mpira mzuri sana pembeni, amempatia Rika amepita hivi, lakini
rojo chanja yake unanizuia
kama walinzi wa Fundisho wamekwishaonekana kama nyuki, tafsiri yake kwamba mpira ni wa kuelekea lango la Bilombe.
tunaenda wapi?
Nahodha kutoka Fundisho amemwekea mpira kando hapa, tafsiri yake kwamba ametendewa madhambi katikati ya uwanja. Nyuma ya mpira anamshuhudia Camavinga kutoka Fundisho, ameweka mpira mkubwa kulisaka lango la Bilombe, tafsiri yake kwamba umejibiwa kwa kichwa. Bilombe ja ni fundi wa kandanda huyu, akiwa na Paul namba 10, nadhani kwamba ni Bonere namba 5 mgongoni kutoka Bilombe, ameweka mpira kwake Gavi vizuri sana, namba 17 ameweka kando hapa kumtafuta golikipa Dance Pili.
Yaani Bilombe uko namba 8 Casemiro Bilombe wanatudanganya.
Pili ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Shukuru Varane. Varane na ball. Varane amesukuma mashambulizi hapa, lengo ni kulisaka lango la Fundisho katika kipindi cha kwanza. Mpira umefika kwake namba 11, amecheza vizuri sana hapa na kumwachia Ja. Ja amegusa nipe nikupe. Bilombe ndio anazidi kuwapa pressure ya hali ya juu timu ya Fundisho. Fundi wa kandanda nahodha kutoka Bilombe ameweka mpira kando hapa kumtafuta Alex. Alex amejaza mpira kwa ndani, amebabatiza mtu na lango liko salama kabisa. Wameanza safari yao Fundisho, ameweka mpira kwake namba 80 mgongoni Guide, amerudisha tena kwa namba 17. Namba 17 amejaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba umekwenda ndivyo sivyo, na walinzi wa Bilombe wamekwishaonekana kama mvua. Ni Bilombe hapa katika kipindi cha kwanza, naona bado mipira haijafika katika box la Fundisho FC. Ja na ball amecheza panga, amemdanganya hivi, amemjuza jinsi anavyotaka.
Hivi nimefeli wapi kujua Kirumi? Ngoja nitafute mwalimu.
Japo ameweka mpira kwa namba 2, namba 2 amekumbana na walinzi kama mvua kumtafuta Rika na ball. Rika pembeni hapa amekutana na mlinzi namba 77, amesimama imara na hatimaye amemzidi ujanja, si mwingine huyo atakuwa ni John.
Ah. Eh.
Ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta namba 80, ameweka mpira kando hapo, Guide ni Guide 17 amecheza mpira ndivyo sivyo, mpira bado haujawa na mshike mshike wa hali ya juu.
Hapana.
Nikikwambia kwamba katika jioni hii ya leo kila mmoja ni kama anataka kusonga mbele hivi, sababu mechi ya siku ya leo ni kwamba kama matokeo haya yatakwenda hivi, ni kwamba tunaweza tukafika katika hatua ya mikwaju ya penalty.
Mpira utafutiwe pango auendi. Yeu ndo mdogo.
Bilombe kwenye umiliki wa ball ameweka.
Mpira pembeni hapa, amecheza mpira mkubwa kumtafuta namba 4 mgongoni wa Bilombe Alex. Alex ameshindwa kufikia mpira huo, tafsiri yake kwamba mpira ni wa kuelekezwa lango la Bilombe. Amerusha mpira mzuri sana kumtafuta namba 10, namba 10 Yamal, Lamine Yamal na ball ameingia nao kwenye box la Bilombe. Tafsiri yake kwamba walinzi wamekwisha kupiga imara hapa, na mgusa nipe nikupe, hatari katika lango la Bilombe, kipenga kimesikika.
Unaweza pana majibu
Bilombe wamerusha mpira pembeni hapa, amecheza mpira mzuri kumtafuta Rika nahodha huyo fundi wa kandanda amecheza ndivyo sivyo hapa. Tafsiri yake kwamba namba 15 kutoka Bilombe Torres Selemani ndiye aliyemiliki mpira, amecheza ndivyo sivyo hapa. Mpira umefika kwake fundi wa kandanda Guide na bola amechachafya wa kwanza na kuweka mali kwake Lamine Yamal. Yamal amecheza tena mpira nipe nikupe kwa namba 21 kutoka Fundisho, wanagusa nipe nikupe sasa, imegongwa upande mwingine wa pili kwa nahodha shoot. Tafsiri yake kwamba ni PGG kwa Prudence Pili ndiye golikipa ambaye ameshikilia sasa hivi. Ni moja kati ya sifa ambazo mimi mwenyewe naweza nikakupa hapa. Shukuru Morani ameweka mpira kwake Reka. Reka amecheza ndivyo sivyo hapa, amezuiliwa na walinzi waliokuwa, lakini wamekwisha kupoteza mali. Jana ball ameweka mpira hapa vizuri kumtafuta Alex. Alex amefikia mpira ule mkubwa. Alex tuona na nini? Alex ameujaza mpira kwa ndani, kama wamekwenda kupishana na gari la mshahara katikati ya barabara. Ameweka tena mpira kumtafuta tena nani? Grade Lol amecheza mpira ndivyo sivyo, na mpira umekwenda ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho FC. Grade na ball amepewa tena, nipe nikupe, amechachafya wa kwanza wa pili, kama anamdanganya hivi. Ameweka mali pembeni hapa, gusa nipe nikupe, Bilombe kwenye miliki wa ball ameacha mpira kwake namba 5 mgongoni Etolo Asokolo na ball ameweka mali kumtafuta tena Alex. Alex tena kampa Etolo Asokolo akamgusia tena Bwaja. Ja amechezewa madhambi hapo, tafsiri yake kwamba simama mpira uendelee. Ameweka mpira mkubwa hapa kulisaka lango la Fundisho, imekuwa ni mission impossible. Your mission is very impossible. Majogoo makambi
Kama kuna uwezekano ukaona mpira ni mibovu. Unaona kama hauendi kama huu
ameanzisha mpira mzuri hapa sana kwake Jean,
mpira hauendi, yani hata upige nani hapana. Yuko maeneo fulani. Yaani pale kwenye miti.
cheza mpira mkubwa hapa, msako ni ule ule, mission imeanza tena taratibu, mdogo mdogo ndio mwendo, na nahodha amecheza ndivyo sivyo.
Ngoja nione. Mimi nawekaga tu nani?
Bilombe kwenye umiliki wa ball ameweka mahali pembeni hapa kumtafuta Mulo Viva.
Dakika ya
Mulo Viva amewekewa tena mpira, gusa ni kugusia namba 7 Blanco. Blanco amekimbia vizuri sana hapa akipambana na mlinzi, amechachafe lakini mlinzi amemzidi ujanja na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Fundisho FC.
Una namba yake? Mimi namba nilionayo iko WhatsApp.
Kipenga kimesikika kwamba tayari ulikuwa umekwisha otea. Mulo Viva
Yuko pale.
ameanzisha mpira hapa kwa nahodha namba 77 Silva ameweka mpira tena kwake Gai Salva Gai, naona wamekuwa kama kipingamizi cha kwenda kuzuia riski ya Bilombe katika jioni ya leo, ikiwa ni misheni ambayo kila mmoja alikwenda kutegemea. Hatari katika lango la Fundisho imewekwa kwake namba 7 mgongoni kutoka Bilombe. Jame akichelewa kufikia mpira huo, tafsiri yake kwamba wapinzani waliokomba mpira. Amecheza ndivyo sivyo hapa, yupo chini yupo chini hapa mchezaji wa Bilombe. Ni free kick kuelekea lango la Fundisho FC. Na ameshikilia Jamas akisimama hapo tayari kwa ajili ya kuzibu timu ya Fundisho FC. Amesimama vizuri hapo vijana hao kutoka Bilombe. Chama mcheza mpira kwa Ndani tafsiri yake kwamba golikipa akamwambia hapa huwezi ukatafuta nyavu kwa namna hiyo, jaribu tena mambo mengine, mtoto mdogo hawezi akatumwa sokoni, ndio tafsiri yake. Wameanzisha safari yao kwa Lamine Yamal. Lamine Yamal na ball amechachafya na kuweka mpira kwa namba 80 mgongoni, Zaidi na ball, Zaidi amekataliwa na mlinzi Alex. Tafsiri yake kwamba matokeo bado ni yale yale, 0-0 katika uwanja huu wa GH. Aidha wanapendelea sana katika uwanja wa Amahoro. Alex na ball amegusa mpira amemwachia Lule Grade, tafsiri yake kwamba mpira umefika kwa Kigai, ameweka hapa kwa nahodha Silva, ameweka chini chini hapa, amefikia Yamale, Yamale tena amemgusia Silva, nipe nikupe, hiyo inaitwa kwenye umiliki wa bola, amecheza mpira mkubwa sana kwa ndani, tafsiri yake kwamba mpira ulihesabiwe kama ni free aliyokwenda nyuma ya cheza mpira moja mkubwa sana. Haya 11. Bilombe wameanzisha mpira mzuri hapa pembeni, Hussein Faras amecheza mpira katikati ya uwanja kumtafuta Mulo Viva. Mulo Viva akaweka mali vizuri kwake Shukuru Hussein. Shukuru Hussein na ball tena amegusa hapa kumtafuta namba 5 kutoka Bilombe. Kipenga kimesikika kwamba ametendewa madhambi katikati ya uwanja na mpira ni wa kuelekea lango la Fundisho. Bilombe ndio wanakwenda kunufaishwa kwa bao. Free kick katikati ya uwanja na Bilombe ndio anakwenda kunufaishwa kwa free kick hiyo. Anacheza mpira mzuri sana kulisaka lango la Fundisho, mpira ukiwa juu kwa juu umejibiwa kwa kichwa, umefika kwa Kereka. Fundi wa kandanda amekataliwa na walinzi kutoka Fundisho, amesimama imara na kupinga mambo yote. Mission impossible kwa Rika kwa siku ya leo. Naweza nikatamani kumpendelea sana kuita hiyo katika mchezo wa siku ya leo, bila kusahau ni Mahuzo TV ndio inakuletea matokeo yote, na kwenye upande wa microphone unaweza ukaniita Prince Jana. Ameweka mpira mzuri sana kumtafuta Lamine Yamal. Lamine Yamal amepambana na mlinzi namba 2 Alex Lamine Yamal unauzoka kweli hapa. Ameweka mpira mzuri sana hapa Bilombe kwenye umiliki wa bora, lakini bado malengo hayafikii. Sijaelewa hapa kuna nini, kwa sababu wanagusa mpira ni watafu, mpira mkubwa umehamishwa katikati ya uwanja, umejibiwa kwa kichwa na walinzi kutoka Fundisho FC namba 22 mgongoni, amechichafya kwanza wa pili na kuweka mali pembeni, bado wanamiliki ni Safari John ameweka mpira vizuri hapa kumtafuta Kamavinga. Kamavinga ameweka mpira mzuri sana hapa akimtafuta Kanoti. Kanote na ball katikati ya uwanja amempatia Silva. Silva ameweka mpira mkubwa hapo, umekataliwa naye Alex wa Bilombe. Ameweka mpira mzuri hapa, amefika kwa Kirahoza Rika ana ball. Rika na ball amegusa nepe kupa, amekimbia mzee utadhani farasi hivi. Mbio zake hizi kama gisi unavyokwenda kuzishuhudia. Mshike mshike wale ya juu hatari katika lango la Fundisho, amebabatiza mtu na ni kona ya kwanza ya mchezo katika kipindi hichi cha kwanza. Bilombe ndio anakwenda kunufaishwa kwa kona hiyo. Lamine Yamal yeye pekee analia. Yaani nimetoka kule baba kila kitu. Jamasta anakwenda kucheza kona hiyo. Ni kona ya kwanza imemiminwa kwa ndani. Amekosa. Tafsiri yake kwamba laiti wangepata toka utulivu kidogo wachezaji kutoka Bilombe. Alex amecheza vizuri sana hapa, amekizoea timu nzima. Mpira umewekwa kwake namba 6 mgongoni kutoka Bilombe, si mwingine huyu ni Shukuru Hussein. Shukuru Hussein amecheza na kucheza ndivyo sivyo, aliyekuwa akimtafuta Role Grade. Mpira kwa Bilombe umeshaokoa tena Hussein Varane, moja kati ya left back defender kama hapa. Mpira mzuri kwake namba 21 JBD. JBD anacheza mpira kujaza kwa ndani, umekataliwa na walinzi kutoka Hussein tena na ball kutoka Bilombe. Hussein ameweka mpira mzuri sana hapa katikati, umejibiwa na kuokolewa kwa kichwa. Sokolo wa Sokolo amemtafuta Ja amechachafa wa kwanza kama chapati, anapita katikati kama yuko nyumbani, Akili aliyokuwa nayo Jean ndiyo inayokwenda kuunganisha stafu ya ulinzi wa Bilombe na stafu ya ushambuliaji, kwani yeye ni mido ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa. Kazi yake ni kuhamisha. Amehamisha tena mpira mwingine hapa mkubwa, amekuwa mission impossible kwa upande wa Bilombe. Wameanzisha safari yao Fundisho kwake JBD. JBD amemgusia Salva. Salva ameacha mali kwa namba 20, namba 20 amemgongea namba 14, namba 14 ameweka tena kwake Salva, nahoza
Toa mara moja.
mishale yao ya moto, ameujaza mpira kwa chini, umekataliwa na walinzi kutoka Bilombe, imefika kwake Alex.
Sasa mtu watapa nani? Hawashambulii.
Ni Rule
Waangalia kule walikuwa mabeki wanne kwa mshambuliaji.
Ball. Cheza mpira mzuri sana hapa pembeni kumtafuta Viva. Viva ameweka mpira kwa namba 7 mgongoni. Safari ni ile ile, mswako ni ule ule, anaanzishwa taratibu na tayari wapo katika box, lakini wamekataliwa na walinzi kutoka Fundisho. Kwa mara nyingine tena wamejibu mashambulizi na wameweka mpira salama kabisa, wameanza zero defense, wameweka mpira kwake la Yamine Yamali na ball amechachafya Alex, amepiga mtu tobo ya kwanza. Rika akipambana na mlinzi huyu kutoka Fundisho, amechachafya mtu wa kwanza, wa pili, mali imewekwa kwake Charcoal, aligusa nipe nikupe, imefika tena kwake Rika. Rika ameweka mali pembeni kumtafuta Alex. Alex amejaza mpira kwa ndani, sivyo, mpira umefika kwake Naoza kutoka Fundisho. Fundisho yuko na ball namba 77 mgongoni, Salva amepita, anatembea kama anakwenda nyumbani hivi, ameacha mpira kwake namba 21 JBD. Mpira imecheza tena na mlinzi imewekwa mali kwa pembeni, mali kwa namba 6. Katika dakika hizi bado mpinzani muonekano wa hali zote bado kama zilikuwa amecheza ndivyo sivyo hapa golikipa kutoka Bilombe Prince Mid cheza mpira mkubwa kumtafuta Viva, tafsiri yake kwamba kipande hicho cha mpira kimefika, ni ngombe ambalo lilikuwa kumtafuta Viva. Amejaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba kimebatiza na lango la Fundisho bado liko salama. Ja Master na ball namba 16 fundi wa kandanda huyu anamdanganya kama anaenda na kuacha mali kwake Alex. Alex ameacha mpira kwake namba 5 mgongoni, amemwacha tena Jamas. Jamasta na ball amechachata na kumwacha Alex. Alex amemgusia tena Jamas, amepanguliwa na mlinzi kutoka namba 80 Gaid. Gaid na ball. Gaid amepambana vikali na walinzi wa Bilombe, ameweka mali kwake JBD. JBD na ball ameweka mpira kwake Yamali. Yamali amemdanganya na kuacha mali kwake Salva. Salva amedanganya pembeni na kumtafuta John.
Hamna.
John ameweka mali katikati ya uwanja. Nipe nikupe, imefika tena kwake fundi wa kandanda Yamali, amekataliwa na walinzi kutoka Bilombe.
Kuna kazi utaifanya baadaye.
Namba 7 mgongoni
Awa
Tolelwa Sokolo amempa Viva.
sema kiwango utazika utasafirishwa.
Tolelwa Sokolo na ball amepita, mwendo wake ni ule ule. Kipenga kimesikika, ametendewa madhambi kando boko na mchezaji kutoka
Unasema
Camavinga huyo,
hakuna mchezo wa kushindana.
kati ya walinzi watatu. Ni Bilombe nao kwenda kunufaishwa kwa mpira mwingine huo.
Mimi sijaiona hata timu tokea asubuhi. Na sijui hata
Ndogo anakwenda kunufaishwa kwa mpira huo wa kufa, na kama kuna mpigaji mzuri wa mipira ya kufa hapa, tunaweza kushuhudia mambo mengine katika kipindi cha kwanza kabisa. Amejaza mpira kwa ndani, umejibiwa kwa kichwa. Sijui amecheza ndivyo sivyo hapo. Imefika kwa Silva.
Piga huku.
Salva na ball ameweka mpira kumtafuta Gaid.
Aoni huku tena aoni. Tuka.
Gaid amezuia vizuri sana hapa. Gaid amepita tena tena, tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa na walinzi kutoka Bilombe, namba 15 kutoka Bilombe amecheza ndivyo. Gaid na ball hatari katika lango la Bilombe. Gaid na ball hatari, ni shuti Tafsiri yake kwamba anatakiwa kusimama na mpira uendelee, la sivyo tungekuwa tumeshaanza kucheza kwenye uwanja huu.
Hamna
Wazoni fika kwake namba 17 yuko chini hapa
hamna penalty hapo. Anakaa na bidhaa ngapi? Anakaa na bidhaa ngapi?
sita amejaza mpira kumtafuta Viva. Tafsiri yake kwamba Viva amekwisha kuchelewa na Fundisho anaanzisha mpira moja mkubwa pembeni, huku upande wa pili kumtafuta Salva. Nahodha ameweka mali ndivyo sivyo, imekataliwa naye Asokolo. Asokolo ameweka mali kwake Grade. Grade na ball
Gani hiyo?
Casemiro na ball amecheza mpira mzuri sana kumtafuta Asokolo. 7. Anaenda amejaza mpira kwa ndani, msako ni ule ule kulisaka lango la Fundisho. Cheza ndivyo sivyo hapa, mpira lango salama kabisa kipindi hichi. Fundisho amekwisha anzisha mpira kwa namba 99 mgongoni, ameweka mpira tena kwake Salva. Salva amekuwa ni moja kati ya wamedi wanaounganisha staff yao kwa akili aliyokuwa nayo na mambo anayokwenda kuifanya hapo ni kwamba ni mambo mazuri sana ambapo yanaweza yakaleta kitu kingine katika kipindi hichi cha kwanza kabisa, ila roho ninachungulia, ndio maana niko hapa kukuletea matukio yote live live wakati
Namna anacheza ovyo. Si atulie tu. Kuna mechi ya pressure hapa.
mdogo mdogo hapa tena anarudishiwa, cheza mpira mmoja mkubwa sana kumtafuta Viva. Viva amechelewa. Jakaula na ball ja Master ametenda madhambi katikati.
Hata ule nani
John unaweza ukamuita kwamba amekuwa ni mlinzi ambaye amekuwa nafasi nzuri katika kipindi cha kwanza, maana mchezaji ambaye amewekwa kwa upande wake ni kama moja kati ya kumzuia. Kwake ni ule umefika kwake Yamala. Yamala amechachata mali kuweka pembeni hapa, imewekwa tena kwake namba 80, ndivyo sivyo, walinzi wa Bilombe wamesimama na kukata mpira huko kwake Alex na ball ameweka kwake Jamas. Jamas na ball amepiga mpira mzuri sana, amekataliwa na John. John mmoja kati ya walinzi wazuri kabisa kutoka Fundisho, anakiwasha hapa ulinzi wa mkono wa kushoto. Amerusha mpira mzuri hapa kumtafuta Yamale. Yamale amezuia, wacha amezuia vizuri sana hapa, amebabatiza mtu
Hapa kweli.
huyo atakuwa si mwingine Pascal. Ameweka mpira kwa chini chini hapa, tafsiri yake kwamba mpira hujafika na Asokolo amezuia Kitolo. Asokolo namba 5 amepita, ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Viva na ball. Swako inaendelea kulisaka lango la Fundisho, tafsiri yake kwamba Rika ameshindwa kufika kwenye mpira huo. Fundisho na wao wameanzisha mdogo mdogo, amefika kwake namba 14, ameweka tena, ameweka mpira mzuri hapa kumtafuta Yamala akipambana na Alex, lakini mlinzi wa nyavu za Bilombe ametoa jahazi na lango likawa salama kabisa. Ametoka wa kwanza wa pili na kuweka mali kumtafuta Blanco. Ameweka mpira chini chini, umekataliwa na mlinzi John. John amekuwa ni moja kati ya walinzi wanaozuia mafanikio ya Bilombe katika jioni ya leo. Alex na ball ameweka tena kwake Asokolo. Kitolo Asokolo katikati ya uwanja, mwamba huyu anakiwasha vizuri sana.
Oya. Huyo akusumbui huyo. Mwambie atoke hapo.
Kamisa.
Grade na ball ameweka mpira mzuri sana hapa kwake Casemiro, amejaza mpira moja mkubwa, amekuwa ni shot off target, ni shuti ya kwanza kabisa ambayo imekuwa ni off target katika kipindi hichi cha kwanza kabisa.
Kirudi nyuma kidogo.
Wameanzisha mpira mdogo hapa pembeni kwa tafuta Safari. Safari ameweka mali katikati ya uwanja na gusa na kupe, hatimaye amefika kwake John. John tena akamjengea Jamal. Jamal na ball amechachata, amedanganya hivi Jamal ameweka mpira mkubwa pembeni hapa kumtafuta John na mpira umekwisha kufika kwake John.
Amezuia vizuri sana hapa, amekataliwa na mlinzi wa Bilombe. Si mwingine huyu, mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Mpira mzuri hapa, Chebede amejaza mpira kwa ndani, amekataliwa. Casemiro Shakaula ameweka mpira mzuri, Viva na ball, hatari katika lango la Fundisho. Viva na ball, Viva na ball, hatari katika lango la Fundisho, ameukataa. Anaweza good save kwa golikipa huyu kutoka Fundisho. Shukuru amesave kwa mara nyingine tena. Kiumbe napendelea sana kujiita kiumbe mwamba
Alikuwa kwa karibu
Viva kama alitakiwa tu kupata utulivu tu kidogo, ni kwamba tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Ni kona, no kona. Umefika kwa John Sokole Tolelo akiwa hapo amecheza mpira mzuri sana hapa kumtafuta Blanco namba 7 mgongoni kutoka Bilombe. Tafsiri yake kwamba amekwisha kuchelewa na mpira umebabatiza mtu. Ni kona ya pili ya mchezo na kona zote hizo anakunufaisha timu ya Bilombe kwa mara ya kwanza kabisa. Alex Jara kwenda kucheza kona hiyo na si Jean Master kama jinsi tulivyozoea upande wa kona. Bilombe amejaza kona hiyo kwa ndani, amejaza chini kwa chini, tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo. Mpira umewekwa kwake Guide na ball. Guide ameweka mpira mzuri sana hapa kumtafuta Yamale. Yamale amekwisha kuchelewa na Shukuru Hussein bado anazidi kuimarisha stafu yake ya ulinzi katika safu hiyo ya Bilombe. Ndio anakwenda kunufaisha, amefika kwake Alex, amecheza mpira mzuri sana hapa. Viva kumtafuta Viva, Viva alikimbia kama nyota ya hiyo mchachafu ya kwanza, wa pili amekataliwa, yupo chini hapa Viva, mmoja kati ya walinzi wazuri sana kabisa. John namba 10, namba 7.
Harimo ino choni ya sita. Choni ya sita bayo.
Wewe makini walikuwa wanatembea 15, huyu jamaa atakuwa ni mwizi.
Niho bayigiye.
Mama mzazi Rika alikutana na ukuta, si ukuta wa Yeriko. Hauwezi ukagomoa bila kuzunguka mara 7 70 hapo. Kwa hiyo unabidi utumie akili ya ziada. Viva alikimbia upande huo, je, Yeriko itakwenda kubomoa? Lakini bado tumaini limebanwa kwa timu zote mbili, na kama matokeo haya yatazidi kuelekea hivi, ni kwamba tunaweza tukafika katika hatua ya matuta. Aidha, unaweza ukapendelea sana kuita hatua ya mikwaju ya penalty. Casemiro alikuwa yupo nje. Imefika hitimisho ya zile dakika 45 za kipindi hichi cha kwanza, tuelekee katika kipindi cha pili. Ulikuwa na mimi Braziliano katika kipindi chote hichi, nipo hapa kukuletea matukio yote live live bila chenga kwa kila kipindi cha kufa mtu. Mimi napendelea sana kuita kipindi cha dakika za lala salama. Hapa mpinzani ni lazima ataonekana tu, mshindi ni lazima. Napendelea sana kuita kipindi cha kufa mtu. Ni katika uwanja wa zoni ya 14. Matokeo bado kwa pande zote mbili, hakuna aliyeona nyavu za mtu mwingine. Grade na ball ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Jean Paul Jamas na ball amefika kwake, ameweka kwake Casemiro, amemaliza mpira mkubwa sana kumtafuta Viva. Viva amechelewa kufika kwenye mpira huo na mpira ni wa kurushwa kuelekea lango. Amerusha mpira mzuri sana hapa kumtafuta Shukuru. Shukuru ameshindwa kufikia mpira huo na kipenga kimesikika. Mpira unatakiwa kuelekea lango la Bilombe. Fundisho anakwenda kunufaishwa kwa mpira wa kurushwa tena. Self Rosa huyu Talha Grade amecheza mpira kwa kichwa, amefika kwake Viva. Viva amecheza mpira kumtafuta Grade, amechelewa kufika. Chebede amepiga chinga ndivyo sivyo. Casemiro amemiliki kwenye ball. Sokolo ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Alex. Alex na ball. Alex amejaza mpira kwa ndani, hatari katika lango la Fundisho, imefika kwake Viva. Goal!
Imejibiwa tena na walinzi kutoka Fundisho FC na lango lao bado lipo salama. Matokeo ni 0-0 katika michuano hii ya JRS. Yupo chini hapa Viva JBD yupo kwenye sura ya kazi Kahai, kwa ile lugha ya nyumbani tunaita gayari, katika lugha ya majirani zetu hapo upande wa goli ya 11. Umeweka mpira hapa kwa mlinzi namba 99 Savin, amejaza mpira kwa ndani, amejibiwa na walinzi wa Bilombe, wamecheza kwa chini chini, amefika kwake Yamal, lakini Alex amewizidi kuimarisha lango lake, mpira umefika kwake nahodha wa Bilombe Rika na ball, amechachafya mtu kama hataki kwenda hivi, mdogo mdogo ndio mwendo, ameweka mali kwake namba 7 hapa ni Blanc, amejaza mpira kwa ndani kumtafuta Viva, amechelewa kama kimoja tu angefikia mpira huo, ungekuwa mpira wa kucheza kwa kichwa, lakini kitambaa kimekwisha onekana, Viva walikuwa wamekwisha kuotea. Ameweka mpira mkubwa pembeni hapa kwa juu kwa juu, umezuiliwa naye John, mmoja kati ya walinzi wazuri kabisa, wako kwenye performance nzuri katika michuano hii ya JRS. Amekataliwa na Hussein, ameweka mali kwake Alex. Alex ameweka mpira kwake namba 16 Jamaa na ball katikati ya uwanja, hatari katika lango la Fundisho, amechachafya mtu kama saba hivi, aliwadanganya kama anaenda na kuweka mali kwake Rika. Rika na ball pembeni kabisa ya uwanja, Rika na ball bado kwenye umiliki wa bolo ni Bilombe akizidi kusukuma miale yao ya moto, tuone kuna nini. Anadanganya John kama anaenda, amebatiza mtu, aliweka chini kwa chini, imekataliwa na walinzi kutoka Fundisho, ameweka ndivyo sivyo hapa, amewekwa tena kwake Yamal, amechachafya Alex hapa, mpira bado huko iliyomo limo, tuko naye tena na tena katika kipindi hiki cha lala salama. Amekwisha kuanzisha mpira hapa kwake namba 7 Kamango Blanco, amekwisha kunyang'anywa na kupokonywa na wapinzani. Sasa hivi wanazidi kuipa pressure timu ya Bilombe kwa sababu Fundisho ndio anakuja kwa hali ya juu. Kipenga kimekwisha kusikika, amekwisha kuotea namba 80 alikuwa kwenye hengo ambayo haistahiki. Tafsiri yake kwamba amekwisha kuibia mpira huu. Unaanzishwa tena hapa kwake Grade. Grade ameweka mpira kwake Cha Mast. Jamata na ball amemwekea Viva mpira mzuri sana hapa pembeni. Tuone mpira mkubwa. Jamaa alimwekea Viva. Viva amefika kwenye mpira tena amemgongea. Nipe nikupe na hitwa hiyo. Mpira kwa chini. Ameweka tena mpira kwa katikati kwake Casemiro. Casemiro na ball ameweka mpira pembeni kumtafuta Alex. Alex amekataliwa na Yamal. Tafsiri ya mwamuzi kwamba ametenda madhambi na mpira ni wa kuelekea lango la Fundisho FC. Kadi ya manjano inataka kuonekana hapa, imeonyeshwa kadi ya manjano kwake Yamal.
Hapa 10.
Mwalimu wa timu zote pinzani hapa Heri Mugisha anasimamia timu ya Fundisho na bado hajainua kijana hata mmoja hapo, maana nimemshuhudia pale Goto akiwa katika benchi la ufundi akiambatanishwa na Oscar, bila kusahau Lewis, na kwenye upande wa Bilombe kocha ni Roger na William akiambatanishwa vizuri kwa kichwa kakijana bolo amecheza mpira mzuri sana, lakini kiumbe Shukuru, mmoja kati ya magolikipa ambao wana utulivu wa hali ya juu. Nadhani kama ni Diana hivi amebabatiza mtu hapa, danganya vizuri sana hapa. Grade na ball ameweka mali tena kwa Kisha, amechachafya kwanza, wa pili ni kivumbi kinachokwenda kuonekana. Jackson na ball alichachafya tena hapa, ametendewa ndivyo sivyo hapo katikati ya kiwanja, ameweka mpira mzuri sana hapa Casemiro kumtafuta Alex.
Alidanganya kama hataigusa.
Alex alichachafya vizuri sivyo hapa, na mpira umefika kwake Bebe Yamal, mpira ni kurushwa kuelekea lango la Bilombe.
Alipaka
Wameanzisha safari yao, maana safari imekuwa ni ngumu kwa sababu hawezi ukatumia nguvu, inatakiwa kutumia akili za ziada. Naona mshike mshiko na anakwenda kuongezeka katika kipindi hiki cha pili, kwa sababu ya Mimi na wewe hatuwezi imewekwa tena hapa kwake Hussein Farai. Tiktaka nzuri sana, ameondoa mpira katika watari kumtafuta nahodha, amekataliwa kwa mara nyingine, mpira umefika kwake namba 20 Camavinga. Camavinga amejanganya hivi na kuweka mali katikati ya uwanja. Mambo ni sijui na kuyashuhudia vizuri hapo. Imefika kwake Viva, hatari katika lango la Fundisho, ameweka mpira kumtafuta Rika namba 7, Shukuru amekataliwa na walinzi. Weka na ball nahodha kutoka Bilombe amekataliwa na mpira umefika kwake Carlos. Yupo chini hapa Jamaa akiugulia maumivu, sijui kipi kilichokwenda kumkumba ja hapo katikati ya uwanja na upande wa Mahuzo Academy. Mchezaji hapa imepigwaje hii? Jamaa ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta Alex, ameweka mpira kwa chini chini, umekataliwa na walinzi. Clean shot! Goal! Good save! Golikipa amesimama imara hapa, golikipa huyu kipendelea sana umuite kiumbe, utakuwa hujakosea, lakini anaitwa kwa jina Shukuru. Aliwekewa kama miale ya moto hivi miwili mitatu na yote Kiumbe alikwenda kuipangua Shukuru. Yuko chini hapa akiugulia maumivu, moja kati ya wachezaji wa Fundisho FC kutoka Burundi.
Halo. Eh, inakuwaje?
Hapo mzuri sana ukiwa juu kwa juu, umejibiwa hapo. Ni Casemiro kwenye umiliki wa ball. Shukuru amecheza mpira vizuri sana hapa, imevumiliwa tap. Jamaa amewadanganya wote kama saba saba hivi, na tafsiri yake kwanza umefika kwake Mzaliwa. Mzaliwa ameweka mpira vizuri sana kumtafuta Jamaa, amekataliwa na walinzi. Imegongwa tena, nipe nikupe, imefika kwake namba 22, anagawa safari yao kama wahendi hivi Fundisho. Sijui matokeo haya yanamfurahisha nani kati ya timu zote mbili hizi. Imefika kwake Asokolo Bitolo kwa juu kwa juu, amepigwa mtu, amevishwa kanzu hapa na Alex, anazidi kusukuma miale ya moto, hatari katika lango la Fundisho, mpira ukiwa kwa mbali ameujaza. Tafsiri yake kwamba umebabatiza mtu, umeashia kwake ja ameshoot, umebabatiza watu, na sivyo tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Ametendewa madhambi hapa mchezaji. Ni hesabu ya kwanza mchezo inakwenda kufanyika hapa. Mwalimu ametoa Yamal na nafasi ya Yamal imechukuliwa na Ja Bugirimana. Yamal yupo out sasa hivi na ameingia Ja namba 62, aidha unaweza ukamwita Bugirimana, tayari amekwisha kuwa hapo,
Ingia Mbappe mchaji. Ndio kitu kinaingia kitu.
ameweka mpira mzuri. Ja amefikia mpira kwa mara ya kwanza, amezidiwa mtu hapa, amevishwa mtu kanzu, lakini amekataliwa naye Ja ambaye alichukua nafasi ya Yamal. Imefika tena kwake Gradi wa Bilombe. Gradi amejaza mpira moja mzuri sana hapa kulisaka lango la Fundisho FC, imejibiwa na walinzi. Katana hapo pembeni katikati ya uwanja, nipe nikupe, imefika kwake Ja tena kwa mara nyingine. Ja amegusa mpira na amecheza chini kwa chini, lakini alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Imefika kwake Mzaliwa. Mzaliwa amecheza mpira pembeni kwa mbali sana akimtafuta Alex. Alex akipambana na mlinzi John. Alex amemzidi John ujanja na amejaza mpira kwa ndani hapa. Mpira umekwenda kubwa sana kuliko kujaza mto, lakini yeye alikwenda kujaza ni bahari. Sijui ni mto wa Atlantic au unaweza ukakuita mto wa Nile. Mpira uko pembeni hapo, amejaza mpira chini kwa chini, lakini kwenye umiliki wa ball Bilombe ndio wanazidi tena kupeleka miale ya Rika. Rika anapita kama anakwenda nyumbani kwake hivi, yuko na kijiji. Rika amejaza iliwekwa tu pembeni hapa. Bilombe anazidi kupeperusha bendera Jogoo kamili. Jogoo amewika kwa mara nyingine katika kipindi cha lala salama, bado hawaamini. Golikipa huyu kiumbe sijui ameokota nini, ana furusi la udongo lilokwenda kuokota na mpira ukawekwa katika nyavu zake. Bilombe wanakwenda kupeperusha bendera ya ushindi katika kipindi hichi cha pili. Matokeo kama na haya mimi mwenyewe niliyataraji kuwa yatakuwa yanaweza yakawa kama na hivi. Ni Bilombe wanazidi kupeperusha bendera ya ushindi. Iliwekwa tu kidogo na inaoza kuchelewesha kabisa. Alifanya kazi yake. Good assist. Misheni imekuwa safi kwa tofauti. Ni Bilombe. Mpira uliwekwa moja kwa moja kwenye nyavu, ulitoka kwa Alex. Bilombe wanazidi sasa kugusa ball. Nipe nikupe Bilombe, nipe nikupe. Wamecheza mpira kwa kumtafuta Mulo Viva, ameweka tena kwake Jamasta na ball. Jamasta amewekea tena Viva. Amecheza mpira mzuri sana hapa pembeni. Namba 4 Dadi amekwisha kuondoa katika uhatari wenyewe mkubwa, na lango la Bilombe bado lipo salama, lakini kiumbe sijui aliokota nini, ana furusi la udongo alilokwenda kuliokota na mpira ukawekwa katika nyavu zake. Mpira kutoka kwake Alex, good assist. Bilombe ambao wananufaishwa kwa bao moja kutoka kwa Kinahoza. Macho tuko tena na tena hapa. Blanco imegongwa, nipe nikupe kwake Salva, amekataliwa na walinzi kama wote. Bilombe kwenye dakika kama na hizi, huyu moja nikwambie kwamba anapepeta Bilombe. Imewekwa pembeni hapa, mswako ni ule ule kulisaka lango la Bilombe. Silva amecheza ndivyo sivyo, amekataliwa na mlinzi Varane, ameweka mpira kumtafuta Viva, tena kuweka tena kwa Lewis, amejaza mpira kwa ndani, amekataliwa na walinzi kutoka Bilombe. Imerudishwa tena kwa kichwa, imejibiwa tena kwa kichwa, imefika kwa Jamaa Hasta na ball, ameweka mpira mkubwa kumtafuta nahodha ni Rika huyu. Rika alichelewa kufikia kwenye mpira huo, na shambulio linaanzishwa tena mdogo mdogo kwake John ambaye ndiye anatengeneza mpira yote hapa kwa Fundisho FC. Amekataliwa na Alex, amepigwa mambo ya kizungu hapa, alitamani kupita na amepita. Varane kama kuelewa mchezo ilitokea wapi, kama alikwenda kudanganywa danganywa hivi. Imewekwa pembeni kwake Jamasta na ball. Jamasta ameweka mpira mkubwa kumtafuta Blanco. Tafsiri yake kwamba Christian anataka kuchukua nafasi ya 8 hapa. Christian namba 12 kutoka Bilombe. Ni sabu nyingine inafanyika ama ni sabu ya kwanza kwenye timu ya Bilombe. Mwamuzi anaitwa na mwamuzi wa akiba hapa, sijui kama ni katika harakati ya kufidia zile dakika zilizopotea za mchezo. Kiambiwa kwamba muda wangu hapo unasema kwamba kama walipoteza poteza kama muda fulani. Sabu ya kwanza ya Bilombe, Cristiano anataka kuchukua nafasi ya 8. Mimi na wewe bado hatujafahamu. Imewekwa tena pembeni hapa kwa Alex, amecheza ndivyo sivyo, mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la Bilombe, imekwisha kuanzishwa hapa. Dakika 5 za fidia za mchezo, tushuhudie nani atakayekuwa mshindi wa mchezo wa siku ya leo. Lakini matokeo ni bao 1-0, Bilombe ndio aliyokwenda kuweka utofauti. Umefika tena kwake mwamba yule yule aliyefanya utofauti, nahodha Vika na ball, amechachafya wa kwanza, wa pili na kuweka mali kwake Takiwa tu kutafuta na kupata utulivu tu wa hali ya juu. Kama tungekuwa tushaanza kuongea mambo mengine. Bilombe wanazidi kuwapa wapinzani wao ugumu wa hali ya juu, kwani miali ya moto. Sabu inafanyika hapa kwake Blanco Kanangwa out, ameacha nafasi kwake Cristiano namba 12, uzi aliyovalia wa Bilombe, mwamba huyu. Mwalimu Roger Williams Kongwe walimwaminia sana kijana Cristiano, nafasi yake imekwisha kuokolewa na Cristiano namba 12 mgongoni. Mwalimu akimwambia kwamba wewe unatakiwa kucheza hapo kwenye point. Imekataliwa na walinzi pembeni hapa, imefika kwake namba 80 mgongoni, Fundisho Guide imechachafya. Torres ametenda madhambi hapa, kipenga kimesikika na ni cha kuelekea mpira ni wa kuelekea lango la Bilombe.
Mzee ungerudi nyuma kidogo.
Halo pere. Hai.
Refari. Refari.
Zero, moja moja. Ba Bilombe afunga goli lemo. Ona osoko wala kini ni soko ongeza dakika 5. Ni kona, tuone kwenye kona kuna nini katika zile dakika 5 amecheza kona hapa. Imejibiwa kwa kichwa, tafsiri yake kwamba amepiga kichwa mtoto, na lango la Bilombe bado lipo salama kabisa. Majogoo hawa wanawika kwa mara nyingine tena hapa.
Twende game inaisha. Cristiano
Wameanzisha mpira tena kwake Ronaldo, imefika kwake namba 55, ile moja ambao walikuwa nayo hapa imefika kwake Guide. Guide ameweka mpira pembeni hapa, Alex ameukataa mpira huo. Christian ametenda kwenda, ameukosa mpira huo, imeweka tena pembeni kwake John. John amecheza mpira mzuri, amekataliwa naye Alex. Alex ana upinzani kabisa katika harakati ya kumzuia Guide. Amemzuia pasavyo katika zile 100% anatumia 70% ambazo naweza nikampa katika kipindi hichi cha kwanza na kipindi cha pili alizokwenda kuzuia. Alizuia vizuri sana hapa. Hii ndio Bilombe. Amecheza mpira ndivyo sivyo kwa namba 7. Fundisho amekwisha kupoteza mali na Bilombe anaanzisha mpira kumtafuta Cristiano. Cristiano Ball namba 12 anatuliza ball. Mpira wake wa kwanza kucheza kabisa iza kugusa katika dakika hizi 5 alizokwenda kuaminika na mwalimu Cristiano. Aliambiwa punguza pressure kijana, mpira uchezwe, acha mambo ya paratarara. Mpira umekwisha kuanzishwa hapo pembeni, umejibiwa kwa kichwa naye Casemiro. Alex amecheza mpira vizuri sana hapa. Katika zile dakika 5 zilizofidiwa hapa ni kama dakika 2 zimekwisha kukata za mchezo hivi. Machozi kama inawalengalenga ndugu zangu wa Zone ya 10, wanataka ambiwa bye bye, asante kwa kushiriki au la, lakini Mungu sio Asumani. Pengine katika dakika hizi anaweza akafanya kitu. Tutamuuliza Asumani hapa. Imekwisha kurushwa pembeni hapo. Casemiro amecheza kwa kichwa, imefika kwake Jamast. Jamast ametendewa madhambi, lakini mpira ni wa kunufaisha vijana kutoka zone ya 10. Unaweza ukaweta fundisho. Haya ni kwamba yakienda hivi moja kwa moja ni kama Bilombe anaweza kukutana na nani hapo mbeleni, bado hatujajua.
Mkolo. Ngeni.
Sasa suwa isale finali.
Wameanzisha mpira mkubwa kulisaka lango la Bilombe.
Kwamba zile dakika zinakwenda kufika kikomo. Mshike mshike wa hali ya juu, lakini Salva kwenye ball amecheza vizuri sana kuweka mali pembeni, ameweka mpira mzuri sana. Kila kilichokuwa na mwanzo huwa akikosi mwisho. Zile dakika ni kama zinakwenda kufika kikomo hivi. Off target. Ilikuwa ni moja kati ya tukio la mwisho sana ambalo pengine lingewapa tumaini, machozi na kilio, kwani kinawahusu Fundisho hapo. Naona kabisa machozi na walengalenga kwa mbali.
We.
No usukume. Tapi na vumbi vumbi we. Rudia nyuma. Che. Niko kwambia huko naenda tena.
Na mpira uko pembeni hapo, umewekwa mpira mzuri, imefika mwisho, mpira umekwisha. Bilombe ndio alikwenda kulipachika bao moja ambalo tupatia utofauti katika uwanja huu wa zoni ya 14. Ulikuwa na mimi katika kipindi chote hichi na tutaendelea kuwepo. Basi tukutane siku ya kesho tena.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.